CCM oye! Kawe oye! Wanaosema wako tayari kwa kazi ya tarehe 28, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, mama yetu Mama Kate Kamba, ndugu wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mliopo katika mkutano huu, kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, lakini mtambue mwenyeji wetu, mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii pamoja na kamati ya siasa ya CCM ya wilaya ya Kinondoni. Nitambue viongozi wa chama na jumuiya za chama. Nitambue viongozi wetu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mama wetu Mama Sofia Simba. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwatambua wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa UWT Tanzania mama yetu Queen Mlozi, katibu wetu wa wazazi Tanzania Comrade Sima. Lakini pia niwatambue wasanii, wanahabari, wananchi na wanachama. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Leo imekuwa ni siku nyingine ya baraka na heshima kwetu kukutana kama Watanzania kujadili mustakbali na hatma ya uongozi wa nchi yetu katika kipindi cha awamu inayofuata ya uongozi. Kama wote mnavyofahamu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeitambulisha Tanzania kuwa ni nchi ya kidemokrasia na ni nchi ambayo inaamini na kuishi katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kila baada ya miaka mitano Tanzania itashuhudia uchaguzi wa kidemokrasia na itashuhudia ushindani wa vyama katika kutafuta fursa ya kuwaongoza Watanzania wenzetu. Kwa msingi huo wa kidemokrasia uliotamkwa na katiba yetu, leo Chama cha Mapinduzi sawa na vyama vingine vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu vinakuja kwenu wananchi wa Kawe kuwaeleza tuna ilani gani katika uchaguzi wa mwaka huu, tuna mgombea gani katika nafasi ya ubunge, udiwani na urais katika eneo hili, lakini pia kuwaeleza ni namna gani tumejipanga kuzienzi tunu za taifa na kulenga umoja wetu, mshikamano wetu na tija ya maendeleo ambayo kila mmoja kwa chama chake anayo mbinu na njia ambayo angependa kuwaeleza Watanzania wamchague kwa mbinu hiyo. Kwa leo, kwa niaba ya Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, nimekuja kwenu kuwaleteeni habari za chama chetu na ilani ya chama chetu na mgombea wetu wa udiwani, mgombea wetu wa ubunge na mgombea wetu wa urais. Na sisi hatuna mashaka, kama ambavyo mnayo desturi njema ya kuvisikiliza vyama vyote, leo mtatupa heshima ya kukisikiliza chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa sisi. Ndugu zangu, katika uchaguzi wa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kimekuja na ilani yenye kurasa zaidi ya 300. Ilani hiyo imebeba mustakabali wa nchi yetu wa miaka mitano juu ya afya yetu, miundo mbinu yetu, elimu yetu, maji yetu, diplomasia yetu, uchumi wetu, rasilimali zetu, elimu ya vyuo vikuu ya watoto wetu na mengine mengi ambayo yanabeba mustakabali na ustawi wa Tanzania wenzetu. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimekuja kwenu na mgombea wa nafasi ya urais ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais ambaye ametuongoza kwa kipindi cha miaka mitano na leo tunamleta kwenu kuomba ridhaa ya miaka mitano mingine. Rais ambaye ameonyesha uwezo wake wa kusimamia rasilimali za nchi yetu. Rais ambaye ameonyesha uwezo wake wa kuonyesha umoja na mshikamano wa taifa letu. Rais ambaye ameonyesha umadhubuti wake katika kulinda heshima na hadhi ya taifa letu. Rais ambaye ameruhusu nchi yetu kuendelea kuheshimu misingi ya katiba na misingi ya sheria katika uendeshaji wake. Ndugu wa Tanzania, hatuna mashaka katika uchaguzi wa mwaka huu utakaofanyika tarehe 28, kwa historia ya mgombea wetu katika utumishi wa umma, kwa historia yake kwa nafasi ya urais aliyotumikia kwa miaka mitano, kwa haiba yake, uzalendo wake, utayari wake, unyenyekevu wake, hatuna mashaka mtampa kura za kutosha tarehe 28. Hatuhitaji kumtukana mtu ili muelewe sifa za Magufuli.
Hatuhitaji kumkashifu mtu ili muujue ubora wa Magufuli. Hatuhitaji kumdhalilisha mtu ili mjue uimara wa Magufuli. Hatuhitaji kugawa watu ili kueleza historia, uwezo, utayari na ujemedari alionao Magufuli. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni mashahidi juu ya uimara wake. Katika diplomasia yetu hatujawa wasindikizaji, bali tumekuwa washiriki wa uamuzi wa wapi sheria za kimataifa, mipango ya kimataifa inaiweka nchi yetu na heshima yake. Lakini katika ulinzi wa rasilimali zetu ameendelea kusimamia sheria na kubadilisha sheria na kutunga sheria ambazo zitalinda rasilimali zetu ziwe ni zenye kuleta ustawi na maendeleo ya watu wetu. Lakini ameendelea kusimamia disiplini yetu, nidhamu yetu katika utumishi wa umma, nidhamu yetu katika kulinda katiba na sheria za nchi yetu. Amezuia ubadhirifu, amedhibiti ufisadi na ameendelea kuhakikisha kila Mtanzania anafanya shughuli zake na tunapata kodi ambayo inakwenda kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Piga makofi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa ndugu zangu, mwaka huu tunawaombeni kwa moyo mkunjufu, tunawaombeni kwa dhamira ya dhati kwamba kama kweli tunahitaji maendeleo, tunahitaji umoja wetu, mshikamano wetu, taswira ya heshima kwa nchi yetu ndani na nje ya mipaka ya taifa letu, basi msiache kwenda kumchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wanaosema tutamchagua Magufuli, mikono juu, mikono juu, mikono juu. CCM oye! Kawe oye! Najua wapo washindani wetu ambao wamekuwa na hoja mbalimbali dhidi ya Dr. John Pombe Magufuli. Wapo wanaosema Magufuli analeta maendeleo kwa upande upande, anapendelea Chato, hapeleki maendeleo maeneo mengine. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi, nyinyi ni mashahidi mambo makubwa yaliyofanyika Kawe. Kawe ni Chato. Barabara zilizojengwa Kawe, Kawe ni Chato. Huduma za afya zinazotolewa Kawe, Kawe ni Chato. Sasa tuseme tunao mradi wa reli wa standard gauge unaojengwa kutoka Dar es Salaam, umepita Dar es Salaam, unapita Morogoro, unapita Dodoma, unapita Singida, hiyo yote ni Chato. Lakini tunao umeme wa bwawa letu la Stiegler's, umeme ambao utakuwa ni mwingi na mkubwa na utakuwepo wa ziada. Hivi umeme wote huu utabebwa kupelekwa Chato? Umeme huu unakwenda kupeleka maendeleo yetu katika mikoa yote ya Tanzania. Lakini pia angalia miradi ya maji. Maji ya Ziwa Victoria yametoka mpaka yamefika Igunga. Leo tunazungumzia mradi mkubwa wa maji Arusha. Arusha nako ni Chato. Ndugu zangu, tukiwa waongo tuwe na kumbukumbu. Tujitahidi sana tusifanye siasa ya kuzua uongo ili kutafuta kura nyepesi. Watanzania sasa wanauelewa, wanaona na wanajua wapi wanaelekea na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini nenda kaangalie katika suala la elimu. Katika kipindi cha miaka 5, Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake wameongeza kiwango cha fedha kwa ajili ya mikopo ya vyuo vikuu. Je, wanafunzi wote wa vyuo vikuu wanaopata mikopo hii ni wanafunzi wanaotoka Chato? Akili ya kuambiwa unachanganya. Lakini tunaangalia programu ya uwezeshaji wa vijana na wanawake katika halmashauri zetu. Hapa Kawe wanawake na vijana wanawezeshwa. Temeke wanawake na vijana wanawezeshwa. Dodoma, Iringa, Mwanza, Shinyanga, Kigoma, ni sera ya nchi nzima. Je, hawa wote wanaowezeshwa ni watu wa Chato? Ndugu zangu, yanasemwa mambo haya, maana yake ni kutuchanganya tu, kutuvuruga tu, kujenga chuki, uhasama usiokuwa na tija, kuonesha kwamba rais wetu ni rais wa ukanda, ni rais wa wilaya moja ya Chato. Lakini sisi Watanzania ni mashahidi, kila mpango unaopangwa unawanufaisha Watanzania wote. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na sisi ndio maana tunasema, ndugu zangu, mnapokwenda kuchagua, mchagueni rais wa CCM ili aunde serikali.
Chagueni wabunge wa CCM ili tuwe na wingi bungeni, wingi utakaotusaidia kupitisha bajeti inayofanana na ilani mlioichagua, wingi utakaotusaidia kupitisha sheria zinazofanana na ilani mlioichagua, wingi utakaotusaidia kuisimamia serikali katika utaratibu tuliojiwekea ndani ya chama chetu, wingi ambao utawakilisha sauti za kweli za wananchi kutoka katika maeneo yenu. Rais wetu na sisi wenyewe tumekuwa tukiwasisitiza mara kwa mara, msichague viongozi wa vyama vingine, chagueni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mkichagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunaunganishwa na ilani sisi na wao, tunaunganishwa na sera sisi na wao, tunaunganishwa na serikali moja sisi na wao, tunaunganishwa na dhamira moja sisi na wao. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Unapochagua kiongozi wa chama kingine, si kwamba huo ni ubaguzi, hapana, isipokuwa kuna shida kubwa. Unapokuwa na chama kinachoongoza serikali ni kingine, kinachodhibiti bunge ni kingine, kinachoendesha halmashauri za miji ni kingine. Mfano, sisi tunasema tunataka maji Kawe, tunataka barabara nzuri Kawe, tunataka umeme wa kutosha Kawe, ndio ilani yetu inataka hivyo. Tukifika bungeni Kawe, nyinyi mna mbunge wa chama kingine, sisi hatukatai. Shida ni moja, wakati waziri wa chama chetu anawasilisha bajeti inayotokana na ilani yetu kupitia serikali iliyoundwa na rais wetu, akimaliza kuwasilisha mipango hiyo, wale wa upinzani watapinga mipango hiyo, kwa sababu sio mipango yao, sio dhamira yao, sio nia yao. Na wao vile vile watamuombea kura rais wao, wabunge wao, madiwani wao, kwa sababu wanajua wakipata rais wao, wabunge wengine na madiwani wengine, ilani yao itapata changamoto utekelezaji wake. Pigeni makofi, tunawaambia ukweli. Sasa wakimsikia Magufuli anasema jamani, chagueni CCM, msipochagua CCM msinilalamikie. Ni kweli. Mkichagua diwani wa upinzani, mbunge wa CCM, rais wa CCM, the connection ya hoja, connection ya malengo, connection ya mapango inakatika. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndiyo maana leo sisi tunasema tumejipanga kudhibiti korona, bunge liendelee, wananchi waendelee na kazi zao. Hawa wanasema ni hivi, hakuna mipango, msieleze chochote na bunge lisifanyike, sisi tunatoka nje. Ndiyo mambo hayo. Kwa ni muhimu sana kuwa na uniformity ya viongozi mnaowachagua ili kuisaidia serikali, kulisaidia bunge na halmashauri zetu za miji na majiji kuwa na lugha moja ya mipango ya maendeleo kwa watu. Na safari hii tumewaletea wabunge makini, madiwani makini na mgombea urais makini. Hatuna mashaka mkiwachagua wote kwa utatu wao, maendeleo ya Kawe, maendeleo ya Dar es Salaam na maendeleo ya Tanzania yatapatikana. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kawe oye! Gwajima oye! Ndugu wananchi wenzangu, leo tunamleta kwenu ndugu yetu, rafiki yetu, mwanakawe mwenzetu, mpendwa wetu, Baba Askofu Josephat Gwajima. Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, baada ya kupitia wagombea wote waliogombea hapa Kawe na kuona sifa zao, uwezo wao, utayari wao, tulisema wote hawa ni bora, lakini safari hii ni vyema Gwajima akatusaidie kwa niaba ya wengine. Haimaanishi kwamba Gwajima ni bora kuliko wote. Haimaanishi kwamba Gwajima alipendelewa. Hapana, nafasi ni moja na wagombea walikuwa 100 na ushee. Lakini zipo sababu kwa nini tunamleta Askofu Gwajima Kawe. Kawe mpo? Mko tayari tuwape sababu?
Sababu ya kwanza ya Gwajima kuletwa Kawe ni Mtanzania sawa na Watanzania wengine. Piga makofi kwa CCM. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, anazo sifa za kikatiba na za kisheria zilizotamkwa kwa mtu kugombea ubunge. Gwajima sifa hizo anazo. Piga makofi kwa CCM. Sababu ya tatu, ni mwananchi ambaye chama chetu kimemdhamini kwa sababu kinamjua, kimemdhamini kwa sababu kinamfahamu, kimemdhamini kwa sababu kinamuelewa, kimemdhamini kwa sababu kinamkubali. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sababu ya nne ni wasifu wake yeye mwenyewe, elimu yake, utayari wake, kazi zake, utumishi wake, ukaribu wake na wananchi wenzake, huduma yake kwa Watanzania wenzake. Nani kama Gwajima Kawe hapa? CCM oye! CCM safi! Ukitafuta Watanzania majasiri huwezi kutaja watano bila kumtaja Gwajima. Piga makofi kwa CCM. Kwa nini tuwanyime haki wanakawe kuwa na mbunge jasiri atakayehoji kwa niaba yao, atakayefuatilia kwa niaba yao, atakayekataa mambo kwa niaba yao, atakayekubali mambo kwa niaba yao? Piga makofi kwa Gwajima. Gwajima ni jasiri, sio muoga, sio zobezobe, sio laini laini, sio biskuti. Piga makofi kwa Gwajima. Kawe inahitaji mbunge ambaye ana ujasiri, anayeweza kukiambia chama chake, wananchi wanataka hivi, chama na washauri twende hivi. Kawe inahitaji mbunge anayeweza kumwambia waziri mwenye dhamana, bwana, usiwachezee wananchi wangu wa Kawe bwana, peleka maendeleo Kawe bwana. Gwajima oye! Wanaosema Gwajima anatosha, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. CCM oye! Gwajima ni jasiri. Siasa ni tasnia ambayo inahitaji watu wenye ushawishi. Na ni kwa nini? Kwa sababu kutafuta kura ni ushawishi, kuwakilisha watu ni ushawishi, kuwatetea watu ni ushawishi, kuwasemea watu ni ushawishi. Gwajima tumemleta kwa sababu ana ushawishi. Piga makofi kwa CCM. CCM oye! Mwambie jirani yako ushawishi bwana. Gwajima anao ushawishi, ana uwezo wa kukishawishi chama chetu juu ya mwelekeo wa mambo katika wilaya ya Kinondoni. Ana uwezo wa kuishawishi serikali yetu juu ya mahitaji ya watu wa Kawe. Ana uwezo wa kulishawishi bunge kutunga sheria zinazofanana na mahitaji ya wananchi wake. Ana uwezo kuwashawishi mawaziri bajeti inayofanana na mahitaji ya wananchi wake. Huyu ni aina ya mtu anayetakiwa hapa Kawe. Ana ushawishi. Gwajima ni mtu ambaye anaaminika, sio mbabaishaji, sio mtu baramai haeleweki eleweki. Ni mtu akisema nyeusi ni nyeusi, akisema nyeupe ni nyeupe. Sisi hatuhitaji kuwa na mbunge mnafiki. Tunataka mbunge ambaye msimamo wake unajulikana. Piga makofi kwa CCM.
Ni yeye.
Na kuwa na msimamo sio dhambi. Watu wanataka wabunge wanafiki wanaokuja kuwadanganya watu ili kesho wabadilishe maneno. Gwajima akisema huyu hafai anamaanisha. Akisema hiki tutafanya anamaanisha.
Akisema hiki sifanyi, anamaanisha, na haangalii sura yako akisema sitaki au nataka. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Tupate wapi tena mtu kama huyu? Anaaminika. Kwenye siasa humu tuna watu tuna unafiki unafiki hivi. Tunapenda leo useme hivi, kesho useme vile, leo uwadanganye watu hivi, kesho uwadanganye vile. Gwajima hapendi staili hiyo ya uongozi, anataka ukweli, amenyooka. Piga makofi kwa Gwajima. Lakini Gwajima ni mtu anayeamini katika umoja, anaamini katika umoja. Na leo hapa mezani wapo wajumbe wa kamati ya amani, mashehe, wachungaji, wamekuja hapa, ni mashuhuda wa umoja huu ambao wamekuwa wakihubiri. Najua yapo maneno yanasemwa na wengine wamekuja hapa wasikie tutasema nini. Ndugu zangu, Tanzania imewapa uhuru watu kuabudu imani yoyote wanayoitaka. Na Chama cha Mapinduzi katika ilani kimeelekeza kuendelea kulinda misingi ya katiba ikiwepo uhuru wa watu kuabudu. Kwa kwenye swala la imani, CCM haimpangii mtu nani amwabudu nani, aabudu wapi, aabudu vipi. Lakini pia kwenye swala la imani, wakisimama Waislamu wanao mtazamo wao wa Mungu, wakisimama Wakatoliki wanao mtazamo wao wa Mungu, wakisimama Wasabato wanao msimamo wao wa Mungu, wakija Waruteri wanao mtazamo wao wa Mungu. Kwa hiyo sisi wote tulio na dini tunajua madhabahu zetu hazifanani katika maudhui. Kila madhabahu inamueleza Mungu kwa namna yake, kwa utaratibu wake, kwa njia zake na kwa theolojia yake. Yawezekana katika madhabahu zetu yapo maneno ambayo tuliyasema katika madhehebu yetu yako sawa, lakini katika madhehebu ya watu wengine sio sawa. Yawezekana katika dini yako kuna maneno umeyasema kwenye dini yako yako sawa, lakini katika dini ya watu wengine sio sawa. Haya maneno ni sawa kwa waumini wa dini hiyo, ni sawa kwa madhehebu hiyo, ni sawa kwa kanisa hilo, ni sawa kwa msikiti huo, lakini yawezekana si sawa kwa wengine. Ndugu zangu, hiyo kuwa sawa ama kutokuwa sawa ndio uhuru wenyewe wa kuabudu. Kila mtu anaabudu kwa mtazamo wake, kwa njia yake, kwa namna yake. Naomba niwasihi sana, tusikubali kuingizwa kwenye kujadili nani anamsema Mungu kwa utaratibu gani katika madhabahu yake. Badala yake, kila mmoja aendelee kuheshimu mtazamo wa mwenzake katika namna ya kumwabudu Mungu katika dhehebu lake. Na mimi niseme hapa, wapo watu wanasema Gwajima bwana mdini sana huyu, na wanasema ni mdini kwa sababu tu maskini ni Mkristo, kwa sababu tu maskini ni askofu. Yaani kuwa askofu tu ndio udini wake, kuwa Mkristo tu ndio udini wake. Lakini ukiwauliza udini wake mwingine ni nini? Hakuna. Askofu huyo anachanganya dini na kanisa. Bwana, dini na siasa. Hapana. Ndugu zangu, Gwajima akiwa kiongozi wa kiraia leo sio wa kwanza. Niwape elimu kidogo tu. Hatakuwa kiongozi wa kwanza wa dini kuwa kiongozi wa kiraia. Alianza Mungu mwenyewe. Alianza Mungu mwenyewe. Mungu alimpa Nabii Yusufu unabii, akampa na uongozi wa Misri. Mungu mwenyewe alianza. Alimpa Yusufu unabii, akampa na uongozi wa Misri. Mungu mwenyewe alianza, akampa Selemani unabii, akaupa na utawala Selemani. Mungu mwenyewe alianza. Kwa hiyo sio jambo jipya. Mwambie jirani yako, sio mambo mapya haya. Haya yanakuwa mapya. Lakini hapa Tanzania Gwajima hatokuwa askofu wa kwanza kuwa kiongozi wa kiraia. Kule Karatu tulikuwa na baba mchungaji Natse aliyekuwa mbunge wa Chadema, mchungaji, na amewaongoza watu wake na amemaliza muda wake na hajawahi kuendesha misa kwenye shughuli za serikali. Kwa nini iwezekane Karatu ishindikane Kawe? Piga makofi kwa CCM. Lakini Tanzania ilishuhudia uwepo wa marehemu mama yetu Dr. Gertrude Rwakatare, askofu huyu ambaye alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yule amewatumikia Watanzania kwa usawa, kwa haki, amewawakilisha wanawake wa Tanzania bungeni na hajawahi kuonyesha dalili ya udini popote. Gwajima hatokuwa wa kwanza, huyu atakuwa ni askofu mwingine baada ya Gertrude Rwakatare. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini ukienda kule Iringa, yuko kaka yangu mchungaji Msigwa, amegombea akiwa mchungaji, kachaguliwa akiwa mchungaji na leo ni mchungaji. Gwajima hatokuwa wa kwanza. Lakini mwisho tulikuwa naye baba yetu, babu kwa wengine, mzee wetu Padri Peter Slaa, ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu lakini alikuwa kiongozi wa kisiasa na leo ni balozi wetu kule Sweden. Kwa hiyo haya mambo si mambo mapya, tutafute hoja zingine, sio hizi. Piga makofi kwa CCM. Hapo ni kwa Tanzania. Tumeanzia kwenye mfano wa Mungu na manabii, tumekuja kwenye mfano wa bunge letu la Tanzania. Sasa niwapeleke na nje ya nchi. CCM oye! Sisi wote tunafahamu tunaye baba yetu mpendwa wetu, Baba Mtakatifu Papa Francis. Yeye ni papa wa kanisa Katoliki, kanisa pendwa, lakini yeye ndiye rais wa Vatican, nchi. Huku ni papa, huku ni kiongozi wa serikali ya Vatican. Lakini tunaye kiongozi wa Tibet anaitwa Dalai Lama. Yeye ni kiongozi wa kidini katika taifa lile na ni kiongozi wa serikali pale. Lakini ukienda Iran tuna Ayatollah Khamenei. Yeye ni kiongozi wa Shia na yeye huyo huyo ni kiongozi wa Iran. Lakini ukienda Uingereza tunaye Malkia wa Uingereza ambaye ni kiongozi wa United Kingdom na ni mkuu wa kanisa la Anglican duniani. Si mnanielewa maskini? Mwambie jirani yako haya sio mapya. Hakuna hoja. Hakuna hoja. Hakuna hoja kabisa. Sisi Tanzania tunaamini Gwajima tunamleta kwenu kwa sifa zake, kwa uwezo wake, kwa utayari wake, kwa uthubutu wake, kwa sababu tunaamini kama Mtanzania mwenzetu na raia mwenzenu hapa Kawe anao uwezo wa kuwawakilisheni. Lakini wakati tunayasema haya, nataka niwasihi ndugu zangu, tusipeleke siasa zetu katika misingi hiyo ya dini na madhehebu. Sio mwenzetu, sio mwenzetu, sio mwenzetu, sio mwenzetu. Leo mkimkataa Gwajima kwa sababu ni askofu, je, ni watoto wa maaskofu wangapi ni manesi wanakuchoma sindano wewe hospitalini? Leo ukimkataa Gwajima kwa sababu ni mchungaji, ni watoto wa wachungaji wangapi ni walimu wanamfundisha mtoto wako shuleni? Leo ukimkataa Gwajima kwa sababu ni mchungaji, ni magari ya wachungaji wangapi yanakupa lifti wewe njiani? Yaani uchungaji wake ndiyo kasoro hiyo tu. Alafu kwa nini kwenye vile vyama vingine hiyo kasoro haipo? Mtu akigombea CCM ndio kasoro inasemwa. Msitulazimishe kujadili mambo ya dini kwenye mambo ya nchi. Tuiache nchi yetu iendelee.
Waislamu wasali kwa utaratibu wao, Wakristo wasali kwa utaratibu wao, wapagani waende na utaratibu wao, na wale chekechekechu maepe mtoto akilia mlete nao wachinje kuku wao. CCM oye! CCM safi! Lakini Gwajima huyu ambaye anasemwa ndiye ambaye amejenga na kusaidia kupeleka maji kwenye misikiti 7 kwenye jimbo hili. Misikiti 7 imepelekewa maji kwa juhudi zake. Na nyinyi wote mnafahamu katika Uislamu ibada inabebwa na maji. Hauwezi kufanya ibada bila maji. Hivi mtu mdini anakuleteaje maji ili muabudu Mungu wako? Mtu asiyekupenda anakuleteaje maji uingie msikitini? Mtu asiyekupenda anakusaidiaje kufanya ibada ya kumwabudu Mungu wako? Amefanya huyu Gwajima. Lakini kama Gwajima angekuwa ni mdini wa kiwango hicho kinachosemwa, hawa watoto wanaopata scholarship kutoka kanisa la Ufufuo na Uzima, wamo wakina Shabani, wamo wakina Kasimu, wamo wakina Abdala, wapo wakina Juma, wanasomeshwa na kanisa la huyu bwana. Huo udini uko wapi? Waswahili wanasema ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Tumpime Gwajima kwa majukumu ya ubunge. Tusimpime Gwajima kwa maisha yake binafsi, kwa sababu tukiamua kupekuana kwenye maisha binafsi hali itakuwa mbaya sana hapo. Hali itakuwa mbaya. Kuna watu wakizungumza mbele za watu hivi kama watu wanaheshimika sana hivi, lakini maisha yao yakiwekwa hapa ni hatari tupu. Sisi hatutaki Watanzania hawa wajadili maisha binafsi ya watu. Tunataka Watanzania hawa wajadili maendeleo yao, afya yao, pesa zao, kazi zao, ajira zao. Nchi yetu hii. Tuache hii habari ya udini udini. Na wewe ambaye unafanya kampeni za udini, jitafakari. Jitafakari sana. Unataka kuchagua Mkristo mwenzako. Je, na shuleni una walimu wenzako wote wa dini moja? Hospitalini madaktari wote ni wa dini moja? Kwenye huduma za kijamii ni dini moja? Msiruhusu nchi yetu kwenda huko. Hiyo njia mbaya tusipite. Tusilete vita ya madhehebu. Tumwache kila mmoja aabudu anavyotaka. Mmenielewa vizuri eh? Wanaosema udini hauna nafasi Tanzania, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono. Tanzania oye! Mwambie jirani yako, sifa bwana, udini usitugawe. Ndiyo. Kwa hiyo kwetu sisi kama chama tumewaletea mtu ambaye ni makini sana. Tunaamini atawasaidia. Lakini wakati mnakwenda kuchagua, lazima mzijue kazi za mbunge. Mkizijua kazi za mbunge, mtampima kama Gwajima anaweza ama hawezi. Kazi ya kwanza ya mbunge kwa mujibu wa katiba yetu, kazi ya bunge ni kutunga sheria. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya mbunge ni kutunga sheria kwa niaba ya wananchi. Alisaidie serikali kutunga sheria zinazokwendana na mahitaji ya watu. Kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kuwawakilisha wananchi wake. Kila eneo la Tanzania lazima liwe na mwakilishi atakayesema kuhusu wanawake, vijana, walemavu, wafanyakazi, wafanyabiashara. Kazi ya uwakilishi. Kazi ya tatu ni kazi ya kuisimamia serikali kuhusu yale matakwa ya kikatiba na ya kisheria juu ya wajibu wa serikali kwa wananchi. Yeye anatakiwa awaambie watu wangu wanahitaji afya, watu wangu wanahitaji ajira, watu wangu wanahitaji huduma bora, watu wangu wanahitaji miundombinu. Ndio kazi ya mbunge hiyo.
Sasa hizi kazi tatu Gwajima anaweza hawezi? CCM oye! CCM safi! Nataka nimlete Gwajima hapa. Wanaosema wako tayari kumsikiliza jembe mwamba Gwajima, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo wakati Gwajima anajiandaa kuja kwenu, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5 ijayo, tumepanga kuhakikisha tunaongeza ajira kwa vijana, ajira kwa wakina mama, tena zaidi ya ajira milioni 5 mpaka milioni 6. Namna gani tutaongeza ajira hizo? Ni kwenda kuboresha sekta binafsi na sekta ya umma na sekta zisizokuwa rasmi, ili kumhakikishia kila Mtanzania mwenye akili yake, nguvu zake, elimu yake anaweza kufanya shughuli za uzalishaji kwa eneo atakalolichagua ndani ya nchi yetu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika miaka 5 tunataka tukaboreshe bima ya afya ili kufikia mwaka 2025 kila Mtanzania anapougua ana uhakika wa kwenda hospitali yoyote nchini kupata huduma bila kupeleka fedha. Lakini hilo kama halitoshi, tumejikita kuhakikisha tunaendelea kujenga miundombinu ambayo itakwenda kuchochea maendeleo ya watu, waendelee kusafirisha, waendelee kusafiri, waendelee kufanya shughuli zao, waweze kufanya mipango yao katika shughuli zao za kibiashara na za kimaisha. Hii ni kazi tunakwenda kuifanya ndani ya miaka 5. Lakini katika ilani yetu tumejipanga kuendelea kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa nchi ya kidemokrasia, nchi huru inayoamini katika uhuru wa kujieleza, nchi ambayo inatambua haki za watu za kuabudu, lakini kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, ulinzi wa raia na mali zao unaendelea kuwepo. Lakini pia katika ilani yetu tumepanga kwenda kuongeza vyuo vya ufundi nchini, na jambo la ziada kwa vijana watakaokwenda kwenye vyuo vya ufundi, baada ya kukichagua Chama cha Mapinduzi, mtu atasoma chuo cha ufundi, akihitimu tunampa cheti, tunampa na zana au vifaa vya kazi aliyoisomea pale chuoni. Kwa hiyo ukiwa ni fundi ujenzi, tunakupa na vifaa vyote vya ujenzi. Ukiwa ni fundi umeme, tunakupa na vifaa vyote vya umeme. Ukiwa ni fundi karakana, tunakupa vifaa vyote vya karakana, ili unapotoka chuoni unakwenda kuyaanza maisha ya ujasiriamali moja kwa moja. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hayo tumepanga kuyafanya katika miaka 5 ijayo. Lakini kwa vijana wa vyuo vikuu tumeendelea kuboresha miundombinu ya vyuo vikuu nchini, na tunaendelea kuongeza fedha kwa vijana wa vyuo vikuu ili kila kijana mwenye sifa anayekwenda kupata elimu ya juu anaendelea kunufaika na mikopo ya vyuo vikuu. Tunajua leo tunaanza na mikopo ili waipate wote, baadaye tutafikia kwenye hatua kubwa zaidi ili kila Mtanzania kama anavyopata elimu ya msingi, anavyopata elimu ya sekondari, ifikie wakati awe na uwezo wa kupata elimu ya chuo ya darasa la form 5 na 6, na hatimaye iwe kwa kila mwenye uwezo wa kufika chuo kikuu awe na uwezo wa kufika chuo kikuu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, sana, tukiamini Chama cha Mapinduzi. Wakati wengine wamejipa kazi ya kukitukana chama hiki, kukidhihaki chama hiki, kukikejeli chama hiki, sisi tutaendelea kuwaeleza umuhimu wa chama hiki, uimara wa chama hiki, utayari wa chama hiki na umadhubuti wa chama hiki katika kuwatumikia Watanzania. Nataka niwaambieni, vyama viko vingi, lakini chama chenye ukomavu wa kushika majukumu ya uongozi wa taifa letu ni CCM. Hakuna mbadala wa CCM. Na wahakikishieni. Sasa kabla sijamaliza, maana hotuba yangu inakamilika baada ya Gwajima kuja kusema na nyinyi. Hebu Gwajima hapo uliposimama kidogo, simama tu. Gwajima oye! Gwajima safi! Hivi kuna mtu atakatiza katikati ya huu mwamba? Kuna mtu atakatiza hapo? Naomba ukae. Alikuja mgombea wa chama fulani. Wakati sisi hapa tunazungumza habari ya maendeleo ya watu wa Kawe, juu ya barabara zao, shule zao, maji yao, afya yao, watoto wao, wao walikuja wakasema CCM imewaletea mrembo.
Acheni, acheni. Sisi tumesema hatujibu mambo ya kihuni. Sasa huyu bwana mrembo, yani kiongozi anayeomba nafasi ya umma anatangaza mbele ya wananchi kwamba yule mwanaume ni mwanamke, ni mrembo. Kiongozi wa sampuli hiyo ndio anataka awe mwakilishi wa wanaume wote. Yaani sisi wanaume tukubali mwanaume mwenzetu umuite mrembo, alafu tupange foleni kukupa kura wewe. Yaani sisi tukupe kura wewe. Lakini Gwajima aliposikia ametukanwa, amedhihakiwa, amekejeliwa, yeye akasema yule Bikidude yule niachieni mimi. Watu wasiojua, Gwajima alilijibu lile tusi kwa busara. Bibi Kidude sio tusi katika nchi yetu sisi. Bibi Kidude ni msanii aliyeacha historia katika nchi yetu. Bibi Kidude ni mwanamuziki aliyeanza kuimba akiwa chini ya umri wa miaka 10. Ni mwanamke shujaa katika ardhi ya Tanzania. Ni mwanamke aliyeacha historia katika mziki wetu. Kwa hiyo yeye alidhihakiwa kwa kuitwa mrembo, lakini yeye akamheshimu yule dada. Akasema bwana Bi Kidude yule niachieni. Akampa heshima kubwa, akamuinua, akampamba, akampa thamani. Piga makofi kwa busara za Askofu Gwajima. Na hata leo anapokuja hapa, hutomsikia anamtukana mtu, hutomsikia anamkejeli mtu, hutomsikia anamkashifu mtu. Sio wajibu wetu huo. Haikuwahi kuwa tabia yake, si tabia yake, na haitokuwa tabia yake. Kuna wimbo mmoja ulipata umaarufu sana baada ya kurudiwa na mtoto mmoja kwenye mitandao, tukauimba sana. Na hii ndo nataka niwaambieni watu wa Kawe. Huo wimbo wanaimba, usifanane na Mafarisayo wanaosha kikombe nje, ndani yake kuna uchafu mwingi, usifanane nao. CCM oye! Sisi hatutofanana na Mafarisayo. Sisi sifa zetu za ndani ndizo sifa za nje. Sisi hatubadiliki badiliki kama vinyonga. Sisi ni watu wa kweli. Ndugu yangu Bishop Gwajima, wananchi wa Kawe, wananchi wenzako wako tayari kukusikiliza, wapate madini, wapate baraka, wapate upako, wapate dira ya Kawe inayokuja miaka 5. Gwajima oye!